Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mmechoka eti mnataka lala, tungi limezidi, tuzime muziki. Mwingine sambamba, amepiti na baba, kino kile kinatamba, wasichana na kusema, wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana nasi kututukana? Dangote baba lao, Simba baba lao, Chibu baba lao, Mondi baba lao, Fundi baba lao, Magufuli baba lao, Kiembe baba lao, Wasafi baba lao.
Mambo yamezidi kutaradadi, kila siku vitu vipya vimezidi kuzaliwa. By the way, kama bado haujapita kupata tiketi yako ya Wasafi Festival 2019 unachelewa, nikwambie tu, kwa sababu mambo yamepamba moto. Siku ya leo Diamond Platnumz alikuwepo katika uzinduzi wa kwanza kabisa, kwa sababu ndo ameanza kufunga speaker, wanafunga sijui stage kwa ajili ya Wasafi Festival siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni Novemba 9. Mambo yatakuwa makubwa sana kwa stage nilivyoiona siku ya leo, and of course naamini kuwa mambo yatakuwa ni ya kutaradadi, tunasema mambo yatakuwa ni ya kutisha. Karibu sana Mwendokasi TV, kwa ambaye ni mgeni hapa, fanya usubscribe mapema, kwa sababu mambo makubwa yote yatakuwa yakitoka kule nitakuletea kama yalivyo. Picha mnato, ukitaka videos, ukitaka kumuona msanii akiwa anazungumza, zile exclusive interviews zitakuwepo kama zote. Unahitaji kumuona Wizkid, unahitaji kumuona Tiwa Savage, unahitaji kumuona Diamond Platnumz akizungumza vitu exclusive, basi sisi tutakuletea kama vilivyo. Cha msingi subscribe mapema kabisa na pita kwenye Instagram yetu utufollow. Twitter tupo, tunafahamika kwa jina la Mwendokasi TV. Mimi naitwa John Mwonga. Sasa nikwambie kitu gani kilichonileta hapa kwa mara nyingine tena, ni kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa matata au yamekuwa yakizua utata sana kwenye social networks. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba Harmonize aliondoka Wasafi kwa shari, na kuna wengine wakasema Harmonize aliondoka kwa amani, lakini Diamond na Harmonize wakaja kutuweka sawa, kwa sababu Harmonize amekuwa akizungumza mara zote kuwa Diamond Platnumz ni kaka yake na anamheshimu zaidi, kwa sababu ndiye mtu ambaye alimtoa kimuziki, akampa heshima, amemfanya mpaka saizi watu wote tunamtambua Harmonize. Meneja wake Harmonize pia aliwahi kuzungumza siku ambayo kulikuwa kuna tamasha la Harmonize, ilikuwa ni Uno special, yani aliandaa kwa ajili ya wakazi wa Mbagala, na tulipata fursa ya kuzungumza naye, akasema kuwa Harmonize siku zote atazidi kumheshimu Diamond, Harmonize siku zote atazidi kurespect kitu ambacho Diamond Platnumz alikifanya kwake. Na kama haufahamu kuwa Harmonize toka yuko kule Wasafi, inamaanisha alikuwa bado yuko chini ya management ya Mjerumani, lakini baadaye baada ya kutoka ndo ikabidi waanzishe management yao mpya ambayo inaitwa Konde Boy, Konde Gang, ambayo inaunganisha watu mbalimbali, na inasemekana kuwa kuna baadhi ya wasanii bado hawajatajwa, tuendelee kusubiri. Lakini kitu kikubwa ambacho kimenileta hapa ni kuhusiana na Harmonize na Diamond Platnumz. Wamekuwa ni watu ambao wanateteana wote. Diamond alipoulizwa na Jonijo kwenye interview akasema kuwa anampenda Harmonize, ni msanii wa kwao kabisa na Wasafi ni nyumbani. Lakini kwenye nyimbo wamekuwa kama wakitupiana madongo. Siku ya leo Diamond ameposti hiki, leo Harmonize anaposti hiki, huyu anaposti hiki, huyu anaposti hiki. Kwanza picha lenyewe lilianza hivi. Ni baada ya Harmonize kuposti picha video ambayo ikionyesha vijana wadogo wadogo ma underground, sijui niseme, wako studio wanaimba wimbo wa Uno. Jamaa alikuwa anaimba kwa furaha au kwa bashasha, ukimwangalia vizuri akiwa anafurahia huku anaimba Uno, yani alikuwa amebadilisha kama version fulani hivi, muondoko fulani mwingine hizi.
Oh, la kichaka. Wengine hadi wanywe pombe ndo nalimwaga. Wanalimwaga. Uno la wima wima linatokea Kongo.
Lakini Harmonize akatumia hiyo fursa kwa kuchukua ile video na kuiposti na akaandika hivi: tuelewane, hii sio promotion, just akaweka hashtag Uno show off, yani show off fulani hivi, yani anaambia jamani tuelewane, hii sio promotion, yani sio promo, sio tangazo, hii ni Uno show off. Yani kama una feel kuimba Uno unaweza ukaposti tu, wewe una feel Uno, yani wewe unaikubali Uno, una posti, unafanya nini, unaikubali Uno, unaposti. Harmonize baada ya kuandika hivyo watu wakatililika bwana kwenye uwanja wa comment.
Na mimi kama nilivyo, mimi lazima nikuletee kile kilichojiri. Nikapita na comment za watu huyu na huyu na huyu na huyu, nikikutana na comment nzuri lazima nikuletee. Kuna mmoja anafahamika kwa jina la Akili Mbovu, yeye akasema imeisha hiyo, yani hakuna kuendelea, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakisema kwamba Harmonize anafanya kumkomoa Diamond, lakini kuna wengine wanasema Harmonize ana play part yake na lazima aonyeshe kuwa mziki wake ni mkubwa. And of course Uno ni wimbo ambao umekuwa mkubwa sana, kwa sababu tumeona Kenya wanaimba mpaka wamefanya covers mbalimbali, Uganda wanaimba, kuna baadhi ya watu wana appreciate mpaka wanafanya cover. Watu wamekuwa wengi sana, na nimepita kwenye comment mara nyingi za Harmonize, kuna watu kutoka Nigeria wanakuja kucomment pale ambao ni wasanii wakubwa kabisa, wana comment kuhusiana na Uno, namna ambavyo inabamba huko Nigeria na sehemu tofauti tofauti. Na kama umekuwa mfuatiliaji wa page ya Davido, utakuwa umekutana na kuna siku Davido alikuwa anasikiliza Uno kwenye Insta story yake na aliposti, by the way, Harmonize na kundi lake waka screenshot na akatupostia. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo Uno imekuwa ina nafasi kubwa sana kwenye jamii. Kuna huyu ambaye anafahamika kwa jina la Baba Lao, yeye akasema hivi, Manuel promotion not promotion, yani akamwambia mzee umekosea. Alikuwa anamkosoa Harmonize, akaweka emoji fulani hivi za kucheka. Anyways, kukosea ni vitu vya kawaida sana, kwa sababu tunakosea sana kwenye caption. Mimi nishakosea sana ili kuandika kama nikaandika vile. Wewe unaweza ukaniambia niliandikaje, mimi sifahamu. By the way, muda ukaenda, masaa yakajongea. Baada ya masaa mawili Diamond Platnumz akawa ameingia mtaani kwa ajili ya promotion mpya kabisa ya show ya Wasafi Festival, naye akaona sio mbaya kama nikapita kuwatembelea madogo ambao mara zote wanakuwa wako inspired na mimi, and we have to discuss a lot of things, mimi na marafiki zangu ambao ni watoto. Ameingia kwenye shule moja hivi huko Kijitonyama na kama wasalimia watoto, wameongea. Kuna kina Romy Jons walipata nafasi ya kuongea, wasanii mbalimbali walipata nafasi ya kuongea, mpaka mabouncer walikuwa excited kuongea, lakini midomo yao ilishonwa kwa sababu walikuwa kazini, na wakiwa kazini hawaruhusiwi kuongea. Wale jamaa wenyewe ni kazi tu, yani bouncer wanakuwa mkavu mkavu kinoma noma. Anyways, mimi nitapita na caption ambayo Diamond Platnumz aliandika, kwa sababu akati anacheza Lukamba alikuwa anafanya kazi yake. Lukamba akachukua kideo, by then Diamond akaja akaposti video inatuonyesha kwamba Diamond Platnumz anaimba wimbo wa Baba Lao huku anaenjoy,
Mmechoka eti mnataka lala, tungi limezidi, tuzime muziki. Mwingine sambamba, amepiti na baba, kino kile kinatamba, wasichana na kusema, wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana nasi kututukana? Dangote baba lao, Simba baba lao, Chibu baba lao, Mondi baba lao, Zombi baba lao, Magufuli baba lao, Kiembe baba lao, Wasafi baba lao.
anacheza cheza kwa furaha, kamera ziko nyingi kibwena, naona walinzi wako wanacheza na watoto hawa hawasukumi, by the way hawa hawasukumi, bali wanaelekeza tu, oya kaa hapo, kaa hapo, sogea huko, hivi na hivi. Baadaye Diamond akaanza kucheza, anacheza Uno mwanangu, anacheza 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 Baba Lao, anazidi kucheza Baba Lao, anazidi kucheza Baba Lao. Lakini baada ya video yake kumaliziwa kuwa captured na Lukamba, akaja akaiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi nitanukuu caption aliyokuwa ameandika Diamond Platnumz na utaniambia umeelewa nini. Na nukuu: Da, imagine just within 24 hours since I dropped this Baba Lao song and this is response. Anasema hivi, chukulia baada ya dakika ya masaa 21 toka nimeachia nyimbo ya Baba Lao na huu ndio mwitikio. Yaani mwitikio ambao anaonyesha hapa ni watoto wanaimba yeye, wanaimba naye, yani wanaimba mwanzo mwisho Baba Lao. Kila mmoja anaimba. Unaweza ukaimagine wewe mwenyewe ni namna gani ambavyo Diamond Platnumz ana shavu kubwa sana, anakubalika kwenye jamii. Naendelea, anasema yani imewekwa YouTube tu, sijui pale viwanja vya Posta Novemba 9 kwa Wasafi Festival 2019 itakuwaje. Akaweka emoji ile fulani ya kununa kwa dharau, afu akaweka na machozi. Akaendelea akasema, jamani tujifunze kujua watu wanataka nini na wakati gani, na sio tu kutoa nyimbo kwa kusikiliza maneno ya wapambe au watu wanaweka viklipu fulani wewe unaposti. Akaendelea akasema, mwisho wa siku unajikuta unatumia gharama kubwa sana kufanya promo, kumbe wimbo unatakiwa uwe YouTube tu. Afu akaendelea kwa kusema, natumia vijana wenzangu na watumia vijana wenzangu mtalifanyia, natumaini vijana wenzangu mtalifanyia kazi.
Haya, Baba Lao available on all digital platforms now. Link on my bio. Huku chini akawa ameendelea kwa kuweka sehemu ambazo watu wanaweza kupata tickets za Wasafi Festival. Kama unahitaji naweza nikakutajia baadhi, lakini zingine itabidi ujiongeze, upitie, ukaangalie. Ameanza kwa kuweka, ameweka duka la kwanza ambapo unaweza kupata tiketi ni Esma Platnumz Sinza Afrika Sana, kuna Wasafi TV pale Mbezi Beach, kuna Big Respect Kariakoo, kuna Mac Juice na sehemu zingine ni Mafuvu Barber Shop, kuna sehemu nyingine Samaki Samaki, kuna Samaki Samaki Mlimani City, kuna Samaki Samaki ile ya Masaki kule. Kwa hiyo sehemu zingine unaweza ukazipitia mwenyewe ukaangalia ni kitu gani ambacho kwa anamaanisha Diamond na ukaweza kupata tiketi. Lakini kwa caption ya juu hapa ambayo nimekusomea kwamba anasema tujifunze watu wanataka nini na sio tunahangaika kupiga magoma na kutoa promotion. Ili watu wamelitafsiri kama ni dongo kwa Harmonize, na nimekusomea caption ya mwanzoni ya Harmonize kama alikuwa amejua hivi Diamond atakuja kupost nini baadaye, lakini and of course Diamond akaja kupost kitu ambacho kimetafsiriwa kama ni dongo kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize ndo msanii ambaye kwa sasa medias nyingi zimeungana kumsupport na kufanya promotion kubwa sana, kwa sababu Harmonize ameonekana ameenda Clouds FM ambao mwanzo walikuwa ni maadui zake, yani kwa tafsiri ya kibiashara Clouds walikuwa ni watu tofauti na Harmonize, walikuwa hawapigi kazi zake, walikuwa hawaposti cover zake za nyimbo wala kitu chochote ambacho kinahusiana na Harmonize. Lakini this time wameonekana wanamsupport toka kwenye kumuombea kula na mambo mengine, na wameonekana wanaonyesha support kubwa sana since aondoke Wasafi. Lakini mbali na watu wa Clouds, tunakutana na EFM pia, na wameanza kuposti cover zake na kumsupport kwa nguvu sana. Radios nyingi sana ambazo zilikuwa ziko tofauti na Wasafi zimemsupport Harmonize kwa ushirikiano mkubwa sana. Na kama umesikiliza Baba Lao mle ndani ya Mawachana pia anasema wanasapoti, yaani wanaungana kushindana na sisi, kututukana and all stuff like za hivyo. Ukipitia ngoma unaweza ukajifunza kitu. Tukiendelea mbele zaidi, Harmonize ni mtu ambaye amefanya promotion nyingine kwa kupiga show ya bure kabisa. Show ambayo aliifanya Mbagala ilikutanisha wasanii wengi wengi, alikuwepo H Baba, alikuwepo Mimi Mars, alikuwepo Country Boy, alikuwepo Young Lunya, alikuwepo Maua Sama, walikuwepo wasanii wengi sana ambao waliungana kumsupport Harmonize. Nakumbuka alikuwepo mpaka Petit Mani. Petit Mani ni mzazi mwenzie Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo walikuwepo ni wasanii wengi sana ambao walikuwa wamekuja kumsupport Harmonize, na hii ilikuwa ni show ya bure, kulikuwa kuna nyomi kubwa sana. By the way, mimi nilihudhuria na nilienjoy show ya Uno, ilikuwa ni show moja amazing sana, ingawa wakazi wa Mbagala bana, mimi nimewapigia saluti, mna support kubwa sana. By the way, baada ya hapo Harmonize akaondoka na kuelekea nchini Kenya ambako alienda kufanya show moja kubwa. Zo ilileta lawama fulani kwamba mabouncer wanatia ubabe ubabe wa hapa na pale, ingawa promotion ilizidi kwenda kwa sababu ile ni promo na ni heshima kubwa ambayo Harmonize alionyesha kwa Wakenya kwa kwenda kuwaonyesha kuwa yeye mwenyewe ni Mtanzania lakini Kenya ni nyumbani, kwa sababu ukifuatilia interviews ambazo alikuwa akizifanya na Wakenya alikuwa anasema kuwa Kenya ni sehemu ama ni nyumbani kwake kwa pili. Mbali na Kenya, Harmonize alijibeba mwenyewe mpaka Uganda. Kafika Uganda kule kapiga bonge moja ya show, watu wa Uganda wakawa wanamkubali. Alafu kama una kumbukumbu nzuri, Harmonize na ngoma yake ya Inabana ameshirikiana na Chameleone, ngoma ya kwanza, lakini ngoma ya pili alikuja kumchomoa Chameleone na kumweka msanii mwingine kutoka huko huko Uganda. Kwa hiyo promo ikazidi kupamba moto, and this time Harmonize ameandaa show ambazo atazifanya kanda ya Ziwa, ingawa hapa katikati aliahirisha kutokana na hali ya hewa iliyopo kule, lakini bado show ziko pale pale, na wanadai kwamba Harmonize this time atakuja kuplay party ama atakuja kuperform kwenye Fiesta ya 2019 hapa jijini Dar es Salaam, na wameahidi kwamba watampa platform kubwa sana ama watampa nafasi kubwa sana Harmonize. Sasa tafsiri ya promotion imezidi kuwa kubwa kwa Harmonize ni kwamba anatumia nguvu nyingi, anatumia gharama nyingi kuzunguka mikoani, kuzunguka sehemu tofauti tofauti kufanya promotion tu za Uno. Aliandaa show ambayo ilikuwa bure pale maeneo ya Slipway na waliingia marafiki zake wengi sana bure wakaenjoy. Kwa hiyo ni namna ambavyo anafanya promotion. Diamond Platnumz ametumia platform yake kumsema hivyo ama kutafsiri hivyo, ingawa yeye hajaenda direct. Wanakuambia lisemalo lipo kama halipo laja, na mtu hakwambia, yani akutukanaye kuchagulia tusi by the way, na hakwambii direct kwa hiki kitu mimi nakwambia hivi na hivi na hivi, you have ujiongeze mwenyewe na ufahamu. Wewe unaweza kuniambia kupitia Hii caption ambayo nimekusomea hapa ya Diamond Platnumz, unahisi ni kitu gani alikuwa amelenga hasa Diamond Platnumz kuzungumza kwenye caption kubwa sana namna hii, na imezua gumzo sana? Na ukizingatia Diamond Platnumz ni msanii ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana, it's almost ana followers milioni 8. Watu wengi sana wanamfuatilia, wanakagua vitu vyake, na Harmonize ni moja ya watu ambao walikuwa chini yake na wamefanya promotion kubwa. Mbali na Harmonize pia Jux ametoa ngoma, lakini sidhani kama Diamond Platnumz anaweza akamsema Jux kwa sababu kuna baadhi ya ngoma mle, kuna ngoma ambao wameshirikishwa mle na ye mwenyewe Diamond amehusika kufanya promotion ya ngoma za Jux kwenye album. Kwa hiyo unaweza ukanisaidia kutafsiri caption ya Diamond Platnumz, ni kitu gani unahisi alikuwa anakisema, kwa sababu ametumia lugha ya fasihi, lugha tata zaidi. Cha msingi usisahau kusubscribe pamoja na kucomment hapa hapa Mwendokasi TV. Tuna page kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter, dondoo mbalimbali unaweza ukazipata kule. Cha msingi nenda katufollow, click pale follow, nenda Twitter katufollow, pita huku na kule, endelea kutufollow uendelee kupata info zenye uhakika na zenye ujazo. I go by the name John Mwonga. Cha msingi subscribe ili wa kwanza kupata information.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.